Kitabu uweze kuandika na itakuwa ya baraka. I'm going to speak about the disadvantages of not giving tithe. I think there is a time I taught you about giving tithe and the benefits. Say amen. Nikafundisha the benefits of giving a tithe, and today I'm going to teach you about the disadvantages, or you can write it in this way, the consequences of not giving a tithe to God. Say amen. Disadvantage. This is a very new topic, sijaifundisha na ningependa tu uandike hizi points chini na natumai zitakusaidia. Mtu wa Mungu, naomba uwe makini sana. These are the things that are eating the life of people. Maisha ya watu wanaliwa tu kichini chini pasipo kujua ni nini kinawakula. Sema amen. Manake mtu anasema kwamba oh, sifanyi kazi, oh, mimi mshahara wangu ni kidogo. Lakini by being faithful to that small ambayo Mungu amekupatia, hiyo ndio itasababisha Mungu akafungue ile kubwa aweze kupatia wewe. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. So nataka niweze tu kuletea hii topic, badilisha hii. Bwana Yesu sana. Nikuletee hii topic ambayo natumai itakusaidia. Mtu asema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo hiyo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Disadvantages of not giving a tithe to God. Giving a tithe is a biblically. Somebody say amen. Ni maandiko. Lakini napata kwamba kuna watu wametokea walimu wanafundisha watu eti kwamba hiyo ilikuwa ni new covenant, ni old covenant. Sema amen. Ama ilikuwa ni Old Testament. Those are the false teachers. Hawasomi Biblia sawa sawa. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Yes, wanajifanya ni walimu wa Biblia lakini ni waongo. Even in the New Testament we have what we call a tithe. Sema amen. Maandiko yana recognize Abraham as a faithful person katika Biblia, maana yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kutoa fungu la kumi kwa Melkisedeki. Somebody say amen. Na akahesabiwa mtu maarufu kwa sababu ya kuwa mwaminifu. Somebody say amen. And giving a tithe according to the book of Malachi chapter 3 verse, when you read verse 3, verse 13, 3 verse, can you read verse 3? Malachi chapter 3 verses 3. Kuna mtu amepata? 3 verse 3. Unasoma na microphone. Unachukua microphone unakaa naye karibu, kama unasoma.
Yeye atakuja kuhukumu kama mtu asafishaye na kutakasa fedha.
Soma mstari wa 13.
Inasema, Mwenyezi Mungu asema hivi, maneno yenyu yamekuwa mzigo kwangu.
Asema hivi, maneno yenu yamekuwa mzigo kwangu.
Hata hivyo mnasema, tumesema nini dhiki yako? Nyinyi mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida.
Nyinyi mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida.
Kuna faida gani kuyatii maagizo ya Mwenyezi Mungu wa majeshi?
Bwana Yesu asifiwe sana. So unapata kwamba watu wanasema kwamba kuna faida gani kutii maagizo ya Bwana. And the Bible says kwamba tunafaa kuheshimu the 10 commandments of God. Somebody say amen. Inasema to not steal. Sema amen. Na unapata kwamba watu hawa hawakuwa wanatii hizo sheria.
Na ndivyo najipata sisi kama Wakristo, uzao wa Yakobo, hatujakubali kufuata maandiko. Badala yake tunapuuza. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndivyo tunajipata katika njia panda katika maisha. Tunang'ang'ana katika maisha tukisema kwamba mshahara yetu ni kidogo, oh, maisha yetu sio mazuri. Ukisoma mstari wa 11, 12.
Nasema, ndipo mataifa yote yatawaita nyinyi watu waliobarikiwa,
Ndivyo mataifa yetu yote yatawaita nyinyi watu mliobarikiwa,
maana nchi yenu itakuwa nchi ya furaha.
maana nchi yenu itakuwa ni nchi ya furaha.
Mimi Mwenyezi Mungu, Mungu mkuu, nimesema.
Mimi Mwenyezi Mungu, Mungu mkuu, nimesema. Somebody say amen. Jina la Bwana libarikiwe. So unapata kwamba katika maisha yetu ndiposa mataifa yatuheshimu. When the Bible speaks about the nation, inaongelelea watu wa mataifa, watu ambao hawajaokoka. Somebody say amen. Hawa watu watakuheshimu baada ya Mungu kukubariki through giving a tithe. When you become a faithful to God. Somebody say amen. Mungu atakuwa mwaminifu juu ya baraka zako, naye pia atakubariki na watu watakuheshimu. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tunadharauliwa kwa sababu sisi wenyewe kidogo Mungu ametupatia tu waaminifu. When you read the Bible in the book of Malachi 2, bado inasema kwamba ni jaribuni namna hii. Maandiko huwa anasema kwamba usimjaribu Mungu, si ni kweli? Lakini ameruhusu tu katika kitabu cha Malachi kumjaribu tu kupitia matoleo, through tithing. Ni jaribu namna hii. Hello? Hello? Sema amen. Hebu turudi. Verse 10. Anza na mstari wa 8 usome mpaka 10 sasa.
Inasema, je, ni sawa mtu kumdanganya Mungu?
Ni sawa mtu kumtanganya Mungu?
La, lakini nyinyi mnanidanganya. Walakini nyinyi mwauliza, tunakudanganya kwa namna gani? Naam, mnanidanganya kuhusu zaka na dhabihu zenyu.
Zaka na dhabihu zenu.
Nyinyi na taifa lenyu lote mmelaaniwa kwa sababu ya kunidanganya. Leteni ghalani mwangu zaka yote, ili nyumbani mwangu kuwe na chakula cha kutosha.
Bwana Yesu sana.
Kisha mwaweza kunijaribu, nijaribuni namna hii, nanyi mtaona kama sitafungua madirisha ya mbinguni na kuwatiririshia baraka tele.
Na kuwatirishia baraka tele. Somebody say amen. So wakati unapokausha Mungu, utapata kwamba unakausha maisha yako wewe mwenyewe. Somebody say amen. Inasema kwamba leteni zaka kamili katika nyumba yangu ili kuwemo chakula katika nyumba yangu. Somebody say amen. Je, mwaweza kunijaribu namna hii? Ni kwa matoleo peke yake Mungu ameruhusu tumjaribu. Acha ruhusu kwa njia nyingine ile yoyote. Somebody say amen. It is only through tithing, through giving to God. Maandiko yanasema mwaweza kunijaribu kwa namna hii. Somebody say amen. Waweza fanya mambo mengine yote yale, lakini waweza kumjaribu Mungu tu kupitia kwa matoleo peke yake, sio kwa njia nyingine. Somebody say amen. So kuna watu wanauliza kwamba mimi kama sifanyi kazi naweza toa tithe namna gani? Mzee anatokea kazi, yeye akuje kanisani, wewe unabaki hapo kwa nyumba. Akikupatia 500, wewe hiyo 500 yote unapiga hesabu yako, wewe ndio unafanyanga hesabu ya nyumba. Unakuta kwamba umepiga hesabu mpaka umesema leo hii mpaka tuoke tu na matumbo ya 200. Hewe lazima tu tupigie mwili pole na nyama ya 200. Lakini haupige hesabu kwamba katika hii 500 nafaa kutoa ndani 50, shilingi 50 peke yake.
Na wakati unapotoa ndani 50 bob, umesafisha hiyo pesa ingine, itabaki kwa mikono yako ikiwa ni pesa iliyo sawa. Yani imekuwa sasa imelindwa. Unasikianga mtu ati nilipewa na mzee pesa nimepoteza, kwa sababu wewe una mwangaza, mzee wako hana mwangaza, na wote mmejifanya vipofu. Whereby Mungu akiangalia sasa wewe uliye na mwangaza ndiye atakuwa anakutesa. Sasa baada wakati umepoteza, ndiye mzee akitokea anakuuliza kwa nini ulipoteza? Unaumwa kofi hapo, unashindwa ni nini kinaendelea. Na kumbe ni wewe uliye na mwangaza au kufuata njia inayofaa. Sema amen. Pe Yesu makofi mazuri. Pe Yesu makofi mazuri. So twaweza kumjaribu Mungu tu kwa namna hii. So watu wanauliza kwamba je, katika kitabu cha vitabu vya New Testament kuna fungu la 10? Let us read in the book of Hebrews chapter 7 verse 4. Waangalie Abraham amehesabiwa kama mtu maarufu kutoka pale mwanzo kwa sababu yeye alitoa fungu la 10 kwa Melkisedeki. Na Melkisedeki alikuwa ni mfalme tu. Sema amen. Lakini Abraham alipotokea vita akawa ameteka nyara mali nyingi, akaona hapana, ninafaa kutoa fungu la 10. Na ndivyo uzao wa Abraham kukatokea uzao wa Kilawi. Na ndio uzao wa Kilawi ni wa makuhani ambao wanachukua fungu la 10. Up to today they are the Levites. Sema amen. Hawa ndio makuhani ambao wameruhusiwa katika nyumba ya Bwana kuchukua fungu la 10. Sema amen. So unapata kwamba wakati Abraham alipokuwa anatoa hiyo fungu la 10, hata Lawi hakuwa amezaliwa. Sema amen. Hakuwa amezaliwa bado. Lakini unapata kwamba katika kutoa hiyo fungu la 10, katika uzao wake kukatokea watu wanaitwa makuhani. Sema amen. So inamaanisha fungu la 10 liko mpaka kwenye New Testament. Ni lazima wapendwa tuelewe. Inasema namna gani? Mstari wa 4 hapo, soma mstari wa 4. Hebrews chapter 7 from verse 4.
Inasema, basi mwaona jinsi mtu huyu alivyokuwa maarufu.
Alivyokuwa maarufu. Angalia kwanza, maandiko yanasema alivyokuwa nani? Maarufu. So unapata kwanza wewe uko hoya hae tu, mtu ambaye anakaa tu hivi tu, yani watu wanakudharau dharau tu kwa sababu ile umaarufu wa Abraham hauko juu yako. Inasema namna gani?
Babu Abrahamu alimpa sehemu moja ya 10 ya vitu vyote alivyoteka nyara vitani.
Vitu vyote, si kwamba nusu yake. Kuna watu katika nyumba hii anatoa tithe leo hii, lakini kesho ya kesho akipata anapata amekula yote. Mwingine alikuwa anaulizwa na mama ati naona toanga tithe kweli? Anasema ati mimi nashtukianga hata nimepata pesa tu, nimefanya kazi, nimepata pesa, nimekula na maliza. Sasa wewe ukisahau Mungu na Mungu akakusahau siku moja aseme kwamba hautaamka, utafanya namna gani? Bwana Yesu sana. Watu wanacheza na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. So Abraham kwa vitu vyote alivyoteka nyara, vyote kwa ukamilifu, akatoa sehemu ya 10, akampa nani?
Tunajua pia kwamba kufuatana na sheria, wazao wa Lawi ambao ni makuhani wanayo haki ya kuchukua sehemu 10 kutoka kwa watu, yaani ndugu zao, ingawaje nao ni wazawa wa Abrahamu. Lakini huyo Melkizedeki hakuwa na ukoo wa Lawi. Hata hivyo alipokea sehemu ya 10 kutoka kwa Abrahamu. Tena akambariki yeye ambaye alikuwa amepewa ahadi ya Mungu. Hakuna mashaka hata kidogo kwamba anayebariki ni mkuu kuliko yule anayebarikiwa. Tena hao makuhani wanaopokea sehemu ya 10 ni watu ambao hufa. Lakini hapa anayepokea sehemu ya 10, yaani Melkisedeki, amesemekana kwamba afi.
Hafi, ambaye ni nani? Ambaye ni nani? Yesu Kristo. Alafu mnapotoshwa na watu ambao ni walimu wa uongo. Sema amen. So unapata kwamba Melkisedeki huyu ndiye anasemekana kwamba afi, ambaye ni Yesu Kristo. Na maandiko pale chini wanasema kwamba wakati Abraham anatoa hivyo, Lawi hakuwa amezaliwa, alikuwa ngali katika kiuno cha Abraham. Hebu endelea hapo usikie itasema namna hivyo.
Nasema twaweza basi kusema kwamba Abrahamu alipotoa sehemu moja ya kumi, Lawi ambaye wazawa wake hupokea sehemu moja ya kumi, alitoa sehemu moja ya kumi pia.
Pia Lawi alifanya nini? Alitoa na hakuwa amezaliwa.
Maana Lawi hakuwa amezaliwa bado, bali ni kama alikuwa katika mwili wa baba yake.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Alikuwa bado katika mwili wa baba yake. So we need to understand. Tunafaa kufunuliwa tuelewe. Somebody say amen. So wewe kama hata ufanyi kazi, make sure you be a faithful to God. Ukiwa unapewa 100, kuna mwingine anasemanga, oh, nimetumiwa tu 100 na mtu. That is 100. Toa ndani 10 bob, only 10 bob, 90 bob, fanya kile unaona. Ukitaka kwenda kununua kule kusoda kwa yellow kukubwa, saponi you. Furahia kwa nyumba, oka nayo. Sema haleluya. Simpe Yesu makofi mazuri. Hadi nimenunuliwa. Mimi kama juzi nimekuwa hapa, nasikia Francis ananiambia, Apostle, hii mia nimekaa nayo. Nimejaribu nikuje huku sikuji, lakini leo nimekupata. Yaani jamaa ana pesa lakini amekalia mia haikuli, lazima ifike kwangu. Mimi enda hiyo ninunue maziwa. Na sio tai. Sema amen. Yaani kuna watu ambao ni waaminifu kwa Mungu. Sema amen. Nataka kusema nini? Wakati wote umenunuliwa kitu, kama mimi hata sahii bila nipe hiyo 110 natoa naweka kwa pasha, hiyo ni ya bishop. Ukiangalia kwa nyumba, mimi naweza lala njaa. Ukiangalia kwa nyumba pale sahii pasha yangu ya tithe iko hivi. Sababu hiyo nataka niweke mpaka wakati bishop anakuja kudedicate kanisa. Kwanza hiyo sasa ndio nitampea. Niliona wacha niweke mpaka wakati atakuja. Sahii pasha imefura hivi na siwezi kuuza hata shilingi. Sema amen. Wewe ukikuja hapo sema, apostle ni mdosi. Si ya kwangu. Si ya kwangu. Kibunda. Ya. Uja hata mke wangu ndio huyu. Yeye pia anaiona tu na macho hivi. Hawezi kuuza hata shilingi. Hata. Sema amen. So napata kwamba unapokuwa mwaminifu, na ndio napata kwamba hata iwe namna gani siwezi lala njaa. Sema amen. Siwezi. Na Mungu anapendanga mtu wa aina hiyo. Atakutoshelesha. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. So nataka tuandike hizi points chini. Point number 1 about the disadvantages of not giving a tithe to God. Point number 1, you need to write as fast as you can because sita enda pole pole, nitaenda haraka. Point number 1. Point number 1. Ninaandika Kiingereza. Leo nimeandika Kiingereza yote, sitaandika Kiswahili. So utanielewa. Ni mahali nimeandika vibaya uta correct kwa sababu wengi wenu mmesoma kuliko mimi. Mimi nimesoma ya mbinguni. Sema amen. Point number 1. You will be always crying like a person. You will be always crying like a person who has been robbed. Because you rob God. Because you rob God. Narudia, you will be always crying like a person who has been robbed because you rob God. Ukimaliza unasema amen. Ipeane ingine. Point number 2, God will use several ways. Sima hiyo mic ingine kama iko on. Imesima. Yes. Point number 2, God will use several ways to scatter your money.
Scatter your money in bracket through sickness or diseases. Kupitia magonjwa. So unapatanga kwamba kuna mtu yani tu magonjwa ovyo ovyo tunapitanga tu kwa nyumba, huyu anaamuka, huyu anawekwa chini, huyu anaamuka, huyu anawekwa chini. Na pia unapata kwamba ni tu magonjwa ambao tunapona tu kwa haraka, lakini tunakula pesa. So unapata kwamba Mungu anatumia mbinu hiyo kufanya nini? Kutoa kwako. Labda mtu wa chemist huyo yeye mwenyewe ni mwaminifu kwa Mungu. So wewe unaendanga tu pale ukisikia hapa vile unajikuna vile sister anajikuna namna hivyo. Unasema unajua nilipokuwa najikuna hivyo ulinipea kama ile nipa ni hiyo hiyo tu, ni hiyo. Sema amen. Wanakupea hiyo. Sema amen. So unapata kwamba kwa nyumba kashelfu kamoja tu kakabati kamejaa chupa zaidi ya kama mbao hivi. Sema amen. Mpaka hata wewe pia unakuwa daktari kivyako tu. Sema kivyako tu. Wewe ni daktari kivyako tu. Hii ya kwanza, yani kwa sababu naibia Mungu, unapata kwamba huyu mtu kila mara atakuwa akilia tu. Kwa sababu wewe unaibia Mungu. Unakaa ukilia tu, yani ukipiga nduru kila mahali tu ni kama umeibiwa. Na kumbe wewe ndio mwizi unaibia nani? Mungu. Somebody say amen. Wacha niwaambie kitu moja. Leo hii unajua wanadamu na saa zingine na nikiangalia mambo ya tithe na wafananishanga na kitu kingine. Wangapi washaifuka dogi? Inua mkono juu kama umaifuka dogi. Najua mtaweka chini kwa sababu nataka kuongea. Mimi nitaongea. Inua mkono juu kama umaifuka dogi. Aya, ngoja. Acha nitumie mtoto. Wangapi wako na watoto? Inua mkono juu namna hii. Inua straight. Aya, huyu mtoto wewe umenunua kitu kama kangumu umempea. Na umeshtukia umempea na kumbe mwingine anakuja anataka uende uchune kidogo, anataka kupea mwingine. Mtoto ana behave namna gani? Analia, si ni kweli? Hivyo ndivyo ilivyo katika maisha ya mtu. Mungu amekupatia pesa, lakini yeye akitaka ya kwake, sasa wewe unanguruma kama ule jamaa. Sema amen. Ni kama vile umenunua nyama, wewe umerushia huyu jamaa anaitwa huyu security wa nyumbani. Sema amen mzee. Sasa umemrushia na kumbe kuna mwingine pale hauko umemkatia kwake. Sasa unataka uchukue kiasi umpatie huyu. Utafanyiwa nini? Hii mkono si itaenda? Haleluya. Na unajua huyu jamaa atakushare na mtoto wake mwenyewe ule amemzaa. Ni shida kwa sababu hata mtoto akikaribia atavaa. Sema amen. Na ndio unapata kwamba pia sisi tuko hivyo. Unapata wakati Mungu amekupatia, wewe unasema ni kidogo tu, wacha nikule hii ile nikipatia ingine nitatoa. Ndio unakutanga mambo yanashindikana na kuwa mazito sana. Sema amen. Maisha ni lazima tuwe waangalifu sana upande wa tithe. Watu wengi hapa you are struggling because you don't give a tithe in a faithful way. Wakati umetoa leo nasema bora nimepumbaza huyo mchinga. Mimi ni mchinga ndio sawa. Sawa, lakini wewe nao utaona moto. Sababu Mungu anadili na wewe, sijui Mungu atadili na wewe. Sema amen. Mungu atusaidie tufunguke macho, tuelewe ukweli wa maandiko. Mpe Yesu makofi mazuri. Point number 3, you will be cheating your future. You will be cheating your future. Unatanganya hatima yako ya baadaye. Tasema amen. Jina la Bwana libarikiwe.